Walinda amani wa Tanzania nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO wametunukiwa nishani za Umoja wa Mataifa kwa ulinzi bora wa amani ambao wanaufanya mahali hapo. Nishani hizo zimetolewa kwa vikosi vya walinda amani wa Tanzania wanaoshirikiana na wenzao wa Nepal, ambapo kamanda mkuu wa MONUSCO Luteni Jenerali Otavio Miranda Filho amesema kazi zinazofanywa na vikosi hivyo ni nzuri. Wametunukiwa nishani hizo ikiwa ni kuthamini mchango wao wa kuhakikisha amani ya kudumu na usalama vinapatikana mashariki mwa DRC. Sherehe hizo zimehudhuriwa na watu mbalimbali akiwamo mkuu wa utumishi wa Jeshi la Wananchi la Tanzania JWTZ, huyu ni Meja Jenerali Marco Gaguti akimwakilisha mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Jacob Mkunda.
Ni siku ya furaha, ni siku ya heshima, ni siku ambayo inatambua mchango wa Tanzania katika ulinzi wa amani katika nchi ya DRC. Na kama Watanzania tunajivunia sana utendaji kazi wa maafisa na askari, makamanda na wapiganaji wote wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwetu sisi watambue kwamba Tanzania, kwa maana ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, liko DRC kushirikiana na vikosi vingine chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na MONUSCO kuhakikisha kwamba amani na usalama vinatamalaki nchini DRC na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu tarehe 20 Desemba mwaka huu.
Ninajisikia furaha sana kutunukiwa nishani ya ulinzi wa amani hapa nchini DRC, kwani imeonyesha kuwa tunathaminiwa na tunakubalika katika kazi tunazozifanya za ulinzi wa amani. Nimetumikia chini ya FIB MONUSCO na nimewakilisha wanawake wote wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Vile vile nimewakilisha wanawake wengine duniani kote kuwa na sisi tuna uwezo wa kufanya kazi hizi kama wanavyofanya wanaume.
Na nishani waliotunukiwa ni ishara ya Umoja wa Mataifa kuonyesha kukubali kazi kubwa inayofanywa na walinzi wa amani kutoka nchini Tanzania ambao wamekuja hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo kwa ajili ya jukumu la
Ni Luteni Kanali John Kalabaka, kamanda wa kikosi cha 10 cha Tanzania huko DRC.
AzamTV, burudani kwa wote.